Hani'an lakum ayuha almuslimun, hongera kwenu. Dinukumul hanif, hongera kwa dini yenu mliyokuwa nayo Waislamu, dini ya tauhid, milla ya Ibrahimu alayhi salam. Dini hii utaratibu wake kwenye ibada ni kumwelekea Allah peke yake kwenye kumwabudu, hiyo ndio at-tauhid, na kuvipa nyongo vyote vyenye kuabudiwa kwa batil visivyostahiki, na hiyo ndio ashirk. Dini hii imesimama juu ya misingi hiyo. An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahih Muslim min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an dakhala al-janna, yoyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amshirikishi na chochote, dakhala al-janna. At-tauhid sabilun ila al-janna, tauhidi wallah, kumpokesha Allah Waislamu ni njia ya janna. Washirku billah tariqun ila an-nar, kumshirikisha Allah ni njia ya motoni. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah anasema hakika mambo yalivyo, yoyote mwenye kumshirikisha Allah, mshirikina, mpiga ramli, mtu wa waganga, mwenye kuabudu mizimu, mtu wa matambiko, ibada za mashetani, mushrik, mtu anayefanya shirki, Allah amemharamishia pepo, haram. Qur'ani hiyo. Wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake ni moto. Wa ma lidh-dhalimina min ansar, madhalim hawakuwa na wakuwanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid, at-tauhid ya ibadallah, tulazimiane na tauhid, kumpokesha Allah, tukae mbali na ashirkiyat. Bali angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuonyesha fadhila za tauhid katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as'adu an-nas bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, mtu mbora zaidi, mtukufu ambaye atastahiki uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ya kiyama ni yule aliyesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, hali ya kuwa ametakasa hilo kutokea ndani ya moyo wake.